Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Sasa hivi kila mtu anatembelea kwenye peji ya mwanadada Zuchu kuweza kuona bwana ni kitu gani ambacho Zuchu bwana kaweza kukisema kutokana na tukio ambalo siku ya jana bwana liliweza kutokea kwenye mitandao ya kijamii baada ya Hamisa Mobetto Diamond Platnumz kukutana huko Dubai. Hamisa Mobetto na Diamond Platnumz kukutana huko Dubai kwenye klabu nyakati za usiku, na watu wakasema kabisa kwamba hapo bwana wakitoka hapo inawezekana wakaenda kukumbushia. Mtu mmoja anasema kwamba Diamond Platnumz anakagua uwekezaji wake kwamba umepanda au umeshuka, ili ajue wapi anarekebisha, wapi anaacha kurekebisha. So ni zamzam. Leo yuko kwa Hamisa, kesho kwa Zaz Boss Lady, kesho kutoka Tanasha Donna Oketch. Watu wanasema kwamba hata Tanasha Donna Oketch ajifanye kwamba ame move on, lakini mwamba akiamua kukagua uwekezaji wake zamu yake itafika na hakuna mtu na hakuna kitu utamwambia. Kwa hiyo anamwambia Zuchu bwana, pole sana kwa haya ambayo yote amekukuta. Yote ni kwa sababu umependa mwanaume ambaye ndo hivyo ujana bado umemshika. Unaona bwana. Sasa kupitia akaunti ya Instagram ya kwake Zuchu ameweza hapa kuposti picha zake kama ngapi hizi picha? Kama 10 hivi ambazo zinamuonesha hizi ni baadhi ya scenes ambazo ziko kwenye wimbo wake ambao ni Nani, ambao ukamshirikisha Innoss'B, Nani Remix, na of course ameweza kuziposti hizi alafu akaandika tu kwamba please wake up, kwamba amka bwana, amka bwana, akaweka emoji kama ya kulia. Unaona bwana kwamba please wake up, amka bwana. Sasa sijui anamwambia nani amke, sijui Simba, sijui nani. Okay. Huyu akaja akasema kwamba hatutaki sura ya kikazi. Hasa kwamba hatutaki sura ka kiazi cha kuchomwa bwana. Huyu akaja akasema kwamba da, umeamua umfundishe kazi Mungu wako, au sio? Jamani, kufuru nyingine, mkumbuke kuwa ipo kesho, ipo siku tutarudi kwa Mwenyezi Mungu. Haifai kabisa, wache hizo kufuru. So huyu hapa amemwambia eti hatutaki sura ka kiazi cha kuchomwa. Yakaja akasema ukiendelea hivi utakuja kuingia period mzee, kwa sababu aliyemwambia ni mwanaume. Kwa sababu kwamba wivu utakuwa mwanaume gani unakuwa na wivu kwa mwanamke? Kwa sababu kwamba usiongelee wingi tahira wewe. Anasema ongelea nafsi yako, mimi nitoe. Eti hatutaki. Phew, anasema hamtaki na nani? Anasema kwamba wema hutaki tumia umoja. Kwamba wema hutaki tumia umoja. Anasema sio wingi, kenge wewe. So huyu hapa amemrekebisha baada ya huyu kusema kwamba hatutaki sura kaa kiazi cha kuchomwa. So huyu hapa akasema kwamba hatutaki wakina nani? Sema hutaki wewe. Rosaria akaja akasema tumeamka. Zuchu akaja akaweka emoji ya love. Huyu akaja akasema uliwahi kumsikia anamuongelea huyo Mondi, na wapi ulisikia huyo Mondi akamwacha Zuchu? Endeleeni kuteseka eti yupo na mtoto mzuri. Kwa hiyo kila mwanamke atakaye kuwa naye hata kama wanashoot video ni demu wake au wapo kikazi. Au wapo kikazi tu. Anasema ni demu wake huyo. Okay, sawa. So hapa naona kuna comment moja ambayo maybe Zuchu kaifuta, ambapo inasema kwamba labda mtu alikuwa anasema kwamba Zuchu pole, Diamond Platnumz kakuacha. So hapa kaja akasema uliwahi kumsikia anamuongelea huyo Mondi, na wapi ulisikia Mondi anasema kamwacha Zuchu. Okay. Yakaja akasema Zuchu ni mwanamuziki wa kike asiyekuwa na ushindani wowote kutoka kwa wanawake wenzake. Yaani wanamuziki wa kike wamemwachia hii game huyu dada. Pole sana, pole sana dada Zuchu, akaweka emoji ya kulia. Huyu akaja akasema kwamba we mdada ni mzuri kinoma, sijui tu wanaokupondea waga wana macho gani. Huyu akaja akasema kwamba mwili mdogo paja nene. Anasema kwamba nakubali sana mademu wa hivi, akanyosha mikono juu. Huyu akaja akasema this picture needs to be on a magazine cover. Yakaja akasema Zuchu unamaliza Mondi kimya kimya. Unamaliza Mondi kimya kimya. Huyu akaja akasema Zuchu umeona picha zinazosambaa za Mondi na Hamisa? Watu bwana. Kwamba bwana umeona picha zinazosambaa za Mondi na Hamisa wakiwa huko Dubai.
Manake sasa kama Zuchu akiziona itakuwaje? Watu wanasema kwamba Zuchu anapitia wakati mgumu sana kwa sababu penzi lake na Diamond Platnumz limejawa wingi wa milima na mabonde, misukosuko, tambarare hakuna kabisa. Yakaja akasema lakini umewaka sister, anasema kwamba upo vizuri mno, kwa sababu kwamba kwa raha gani mpaka tulale jamani. Hapa salama. Jabli akaja akasema nea. Akaja akasema pia kwamba Mondi demu wake ni, akamtagi pale ni ana, ni Ani. Okay, ni huyu ni Ani Dibia huyo, anasema wapo wote Dubai. Anasema kwamba shogo umeachwa, pole sana ise. Yakaja akasema mtasubiri sana sasa hivi umehamia kwa Ani Dibia wakati mlisema Diamond Platnumz yuko na Hamisa Mobetto. Kwa sasa kwamba kama ameachwa unapata hasara gani wewe? Anasema wewe ni mpumbavu mwenye kiwango cha PhD. Zuchu kuachwa na Diamond Platnumz utasubiri sana, utasubiri mno mpaka parapanda Italia. Wa kwanza kushuhudia Zuchu na Diamond Platnumz wapo pamoja ni marehemu shangazi yako. Yeye akaja akasema Zuchu Zuhura, kamtaga huyu mwingine akamtagi pale, huyu mwingine pia akaja akasema kwamba mimi napenda kijimwili chako tu kidogo kidogo kizuri kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba kama movie fulani hivi la Kihindi Sterling Mzanzibari Zuchu. Kwa sababu kwamba mdogo wangu wa ukweli viatu vyako hawaviwezi. Akaja akasema the queen herself. Akaja akasema kadogo pole kazuri Zuhura. Kwamba okay, anasema kadogo kapole kazuri kazuhura. Akaja akasema Zuchu my role model. Akaja akasema Zuchu na body classic sana. Akasema kwamba ndio maana Diamond Platnumz kila siku ana data na wewe. Zuchu ana body classic ndio maana Diamond Platnumz kashikwa. Lakini ndio hivyo anayumba yumba kweli kweli. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.